Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Programu ya mafunzo kwa vitendo inayotolewa na kampuni ya uchimbaji madini ya dhahabu Geita imetajwa kuwa moja suluhisho la pengo la ujuzi kwa vijana wanaomaliza vyuo vikuu nchini, hasa katika sekta ya madini. Ni uzinduzi wa programu ya mafunzo ya vitendo kazini kwa wahitimu wa vyuo vikuu inayotolewa na mgodi wa GGM kwa mwaka 2024/25, ambapo ukuaji wa haraka wa sekta ya madini katika miongo miwili iliyopita umetajwa kuongeza uhitaji wa wenye ujuzi katika sekta ya madini barani Afrika. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Raphael Maganga, anaeleza zaidi.
Ili kukabiliana na hili, kuna haja kubwa ya kuboresha programu zetu za mafunzo, huku makampuni ya sekta binafsi yakichukua jukumu muhimu katika kufadhili na kuunda mitaala ili kukidhi mahitaji ya sekta hii. Ushirikiano kati ya wafanyabiashara, wawekezaji na taasisi za elimu ni muhimu katika kuziba pengo la ujuzi wa madini barani Afrika.
Migodi yetu mingi sasa imekwenda chini ya ardhi, inachimba underground. Tumejikuta tunarudi kwenye tatizo lile lile kwa sababu hatuna wataalamu wa kuendesha mitambo ya underground, kwa sababu utaalamu wa underground tofauti kabisa na ule wa open pit.
Kwa miaka mingi GGM imekuwa msaada mkubwa wa mipango ya serikali ya kuongeza uwezekano wa ajira kwa wahitimu nchini kwa kutekeleza mafunzo ya vitendo kazini, mafunzo ya ufundi stadi pamoja na programu nyingine zinazotolewa kwa wahitimu.
The program has served as a key source of qualified individuals to feed Geita Gold Mine's talent pipeline, preparing graduates to fill critical roles within the company. Given the success achieved so far, Geita Gold Mine is committed to continue with the internship program as a critical recruitment drive.
Lakini ni programu muhimu sana kwetu sisi kama kampuni, lakini pia kama jamii ya Tanzania, kwa sababu inatuwezesha kuwaandaa vijana hawa ambao wametoka chuoni bado hawajapata uzoefu, na kuna uwezekano kuajiriwa kwao kukawa ni kugumu. Mara nyingi sisi waajiri, ukitangaza kazi unatangaza na uzoefu, awe na uzoefu wa mwaka mmoja au miwili, lakini uzoefu wa ufundishi darasani.
Zaidi ya wahitimu 2800 wameomba kupata nafasi za mafunzo na waliochaguliwa ni 40.
Ni kwamba tunaahidi kutumia mafunzo haya, nafasi hii kujifunza, kuendeleza ujuzi wetu, na tunaahidi tutaweza kufika mbali, na sambamba na hiyo tunaomba kupata nafasi, Mwenyezi Mungu atujalia, baada ya training basi tupate nafasi ya kuendelea.
Akizindua programu hiyo, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amewataka vijana hao kuwa na nidhamu ya kazi ambayo ndio sifa kubwa ya mtumishi.
Matumaini yetu ni kwamba elimu mlioipata darasani, ujuzi mlionao kutoka kwenye maeneo mengine ambayo mmefanya kazi, mtaweza kuongeza maarifa zaidi na kuona namna nzuri zaidi ya kufanya kazi.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.